Naamini hapo ulipo kuna mtu utakuwa unamfahamu au kuna watu unawafahamu ambao wana tabia sana ya kujitenga na watu wengine. Yaani ni watu ambao wanapenda kukaa wenyewe wenyewe, hawataki marafiki, hawajishirikishi katika maongezi mbalimbali. Kuna watu kama hawa unawafahamu. Sasa swali ambalo nataka niulize leo, je, umeshawahi kufahamu kwamba tabia ya kujitenga ina madhara sana kwenye maisha yako? Au je, umeshawahi kufahamu kwamba tabia ya kujichanganya na kuwa unazungumza na watu wengi zaidi ina faida sana, mpaka ina faida za kiafya? Basi kuna maswala manne ambayo nimeandaa leo hii, bila shaka yatatupitisha katika safari nzima na kuweza kufahamu ni zipi hasa faida za kiafya tunazopata katika kujichanganya katika jamii. Welcome back, mimi naitwa Ezden Jumanne. Kama ndio mara ya kwanza kabisa kuniona hapa, tafadhali hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification, ili uweze kuhakikisha kwamba unapata video zote ambazo zinatoka hapa. Na kwa hapa video tunazitafsiri kuwa ni masomo, kwa hiyo unapata masomo yote ambayo yanakuwa yanatoka hapa kwangu. Sawa sawa. Success Path Network, each one teach one. Karibu sana. Leo hii nataka nikupe faida za kiafya ambazo tunaweza kuzipata kupitia tabia ya kupenda kujichanganya kwenye jamii, kujichanganya, kuzungumza na watu mbalimbali, socializing. Sisi kama wanadamu ni viumbe wa kijamii. Kuanzia mwanadamu anapozaliwa, anazaliwa tayari anakuta kuna baba yake, mama yake, labda anakuwepo kuna nesi, kuna nani, kuna dada, kuna watu wengine, kuna ndugu, mjomba, shangazi, nani. Sawa sawa. Fikiria unapoenda shuleni, maisha yanakutambulisha katika system nyingine tena ya nini? Ya ujamaa, kwamba unaingia sasa shuleni, utakuwa na watu ambao darasani kwenu, darasa labda watu 30 mpaka 50 au 100 inategemea. Lakini shule tena ina maana unakuwa introduced kwenye society nyingine ambayo ina watu labda 1000. Sawa sawa. Kwa hiyo ukimaliza hata shule, ukienda kwenye kazi, ukija kwenye biashara, njoo kwenye masoko, njoo wapi, njoo kwenye vitu vingi vinavyofanyika mbalimbali, utagundua kwamba mwanadamu ni kiumbe wa kijamii. Kwa maana kila phase ya maisha yetu inatutaka tuwe watu wa kijamii, watu wa kuchanganyikana na watu wengine. Fikiria pia hata tabia na mienendo yetu mbalimbali tunapata pia kupitia au kutokana na jamii tulizoishi nazo au jamii zinazotuzunguka. Ina maana kwamba wewe kama umezaliwa hapa Dar es Salaam, hauwezi kuwa ukaonekana kwamba eti wewe labda una tabia kama za watu labda Wasukuma wa Shinyanga kule, au una tabia za watu kama Wahehe wa Iringa kule, hata unavyozungumza. Ndio maana ukija watoto wengi wa Dar wana namna yao ya kuzungumza Dar es Salaam. Ukija watoto wa Shinyanga Wasukuma wana tabia, wana namna yao ya kuzungumza. Ukienda Kagera kule pia kwa Wahaya, nao pia wana namna yao ya kuzungumza. Sawa sawa. Mchukue mtoto Mchina, China aliyezaliwa mwezi huu huu, au mzungu kule Uingereza, au mchukue Muhindi kule India, au mchukue Mwarabu kule Uarabuni kwenyewe, yani sawa, mwenye wazazi Waarabu ambao wamezaliwa kule, alafu mlete katika jamii yetu hapa, aje akulie kwa Sukuma huko ndani, wanaongea Kisukuma tu. I'm telling you. Akifikisha miaka 5 6 akiwa ameweza kunyoosha speech yake na kuzungumza vizuri, unamuona huyu Mchina kabisa, lakini akija hapa mwangalo kama hayo mwamisha mona bebe nao, hey, si kama Wasukuma. Sawa sawa. The same way hata angekuwa pia mzungu, hata akienda huku wapi huku popote pale, yani atakuwa kama wale watu wa jamii ile. Sawa sawa. Hali kadhalika hata ukichukua mtoto wetu sisi wa Kiafrika, labda tuseme kwenye jamii yetu kama hapa labda Wahaya, mchukue mtoto Mhaya pale umtupe huko huko kwa kina Donald Trump huko Marekani, aende kakae hata miaka 2 3 4, akirudi hapa sio yeye. Ina maana akirudi hapa atakuwa tayari, yeah, what's up, man? I'm from the States, I live in the Bronx, New York, yeah, but my originality is Tanzania, Kagera. Accent yani ile, unaona? Hii ni nini? Kuna power kubwa sana hapa ya ule ujamii, yani kwamba jamii inayokuzunguka itakushape wewe uwe namna hiyo. Nafikiri utakubaliana mimi hata katika yale masomo ya tukio tunasema kwamba kuwa makini na aina ya marafiki unaochagua, kwa sababu marafiki wanaokuzunguka unaoshinda nao mara nyingi lazima utakuwa kama wao. Mswahili anasema ukitembea na mwizi utakuwa mwizi. If you hanging around with 9 broke people, you're going to be number 10. Ina maana wale watu utakaoshirikiana nao zaidi utakuwa kama wao. Jamii hali kadhalika. Kwa hiyo nafikiri unaona kuna nguvu kubwa sana ya kijamii hapa. Kwa hiyo nikiconclude katika line hii ni kwamba itakuwa ni vigumu sana kutoa ule ujamaa katika maisha yote ya mwanadamu.
Vigumu sana kuondoa ile social element katika maisha ya mwanadamu kwa sababu hivyo ndivyo alivyoumbwa. Lakini sasa hii maana yake nini? Kwa sababu hata ukija kuna watu wale ambao wengine wagumu, yani maana mgumu bwana, mimi mgumu bwana, nataka kuishi mwenyewe. Lakini huyu huyu mgumu ambaye anajifanya mgumu kwamba yeye anataka kuwa peke yake, anaamini katika peke yake bwana, one man army, one man army. Ipo siku au kuna nyakati zinatokea anahitaji company, kuna nyakati zinatokea anahitaji kuwa na mtu fulani. Kwa hiyo sisi ni viumbe wa namna hiyo. Now tunaambiwa kwamba kuna faida kumbe pia katika huu jamaa, na sio tu faida labda za kijamii kwamba ukikaa na mtu utapata hiki utapata kile, lakini kuna faida za kiafya. Watu wachache ambao nipata kuwauliza wakati nikiandaa somo hili, wao walinieleza mambo kadhaa. Kwa mfano, kuna watu wameniambia kwamba wanapata some sort of comfort, kwamba bwana kuna faraja fulani ndani yake. It's true. Lakini wengine pia wanasema kwamba kuna kuelimika pia, kwamba kwa sababu mna share experiences mbalimbali. Sawa sawa, huyu atako unaongea na mtu anajua hiki, huyu unaongea na huyu anajua hiki, unaongea kuna anajua hiki. Kwa maana kila mnapozungumza watu wawili watatu, unajikuta unapata mambo mengine kadhaa, so you share experiences. Lakini wengine wakasema pia ni njia yao ya kuondoa stress kwenye maisha yao. Sawa sawa. Sasa hebu tuzitazame hizi faida za kiafya ambazo mimi na wewe tunaweza kuzipata katika tukiwa watu wa kujishirikisha katika tabia ya kupenda kujichanganya na watu wengine, socializing. Sawa sawa. Faida ya kwanza naitoa katika kitabu kilichoandikwa na mwanasaikolojia Susan Pinker, kinaitwa The Village Effect: How Face-to-Face Contact Can Make Us Healthy and Happier. Wow. Hii kitabu kinaitwa The Village Effect, kwamba ni vipi mawasiliano ya moja kwa moja au mawasiliano ya ana kwa ana yanaweza yakatufanya sisi tukawa na afya zaidi na furaha zaidi. Huyu ni mwanasaikolojia ameandika hiki kitabu na ni kizuri sana. Ndani ya kitabu hiki kuna sehemu anasema hivi: watu wawili wanapozungumza ana kwa ana, face to face, mfumo wa fahamu huwa unatoa neurotransmitter au hormone mbili. Ya kwanza inaitwa oxytocin ambayo kazi yake kubwa ni kupunguza stress, na nyingine inaitwa dopamine. Dopamine kazi yake kubwa ni kuongeza furaha na kupunguza maumivu. Wow. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukawa watu wa kuepukana kabisa na masuala ya msongo wa mawazo, tukawa watu wenye furaha zaidi kama tutakuwa ni watu wa kujichanganya na kuzungumza na watu mbalimbali. Sawa sawa. Kuna mtandao mmoja wa masuala ya tafiti za kiafya unaitwa MNT ambao walifanya research yao mwaka jana na kugundua au kusadiki au kuthibitisha hayo yote yaliyoandikwa na mwanadada Susan Pinker katika kitabu chake cha The Village Effect. Lakini wao pia wakaenda mbali zaidi, wakasema kwamba even the touch of a romantic partner can help relieve physical pain, kwamba hata mguso wa mtu ambaye unapendana naye kwa dhati unaweza kusaidia kupunguza maumivu ya mwili. Hebu fikiria. Hebu fikiria. Kwa hiyo kama mumeo, kama mkeo mnapendana vizuri kabisa, mnapendana ile kwa dhati, ina maana kama umeumia kwenye mwili, umeumia, ina maana ule mguso akikushika au akikukumbatia, kuna nafasi kubwa sana ya ukapoa haraka, ukapunguza maumivu au yakaisha kabisa. Na pia research yao imeenda mbele zaidi, wakasisitiza kwamba hata wagonjwa wanaoumwa kansa au saratani inashauriwa sana wawe wanapata mazungumzo ya moja kwa moja, yani ana kwa ana, yani face to face conversations na watu wengine, marafiki au ndugu wa karibu, kwa sababu wao inawasaidia sana katika kupata maendeleo mazuri, inawasaidia sana katika kupambana na ule ugonjwa wakiwa wanapata, kuliko wakihisi wanatengwa au kuliko wakiona kwamba hawana watu wa kuzungumza nao, basi ule ugonjwa unawaathiri zaidi, kansa au saratani. Na jambo la pili ambalo linaweza kutufanya tugundue faida nyingine kwenye tabia ya kupenda kujichanganya au kusocialize ni kwamba tabia hii inaweza ikatufanya ituongezee tuwe na kumbukumbu nzuri zaidi. Fikiria kumbukumbu nzuri zaidi. Tafiti nyingi zinaeleza kwamba mtu anapokuwa anazungumza na mtu mwingine au anakuwa na tabia ya kupenda kuzungumza na watu wengi, wanafanya mijadala fulani, tafsiri yake ni kwamba anakuwa ana train akili yake kutoka level fulani ya uelewa kwenda level nyingine ya uelewa. Kwa mara zote kama utafanya hivi mara nyingi zaidi, ina maana utakuwa unaongea na watu wengi zaidi. Ina maana kila siku, kila wakati utakuwa una introduce new ideas, new understandings, utakuwa unaweka vitu vipya kwenye akili yako ambavyo ulikuwa uvifahamu mwanzo. Kumbuka unapozungumza na mtu kuna kitu utapata kutoka kwake. Kwa hiyo unaviingiza vile vitu mara nyingi, vinasaidia sana kutengeneza kumbukumbu yako kuwa bora zaidi. Sasa kumbukumbu haitakuwa tu katika hayo mnazungumza, inamaanisha kwamba kumbukumbu yako itakuwa nzuri hata kwenye mambo mengine kabisa ya kimaisha ambayo angehitaji wewe yakumbuke muda fulani. Fikiria kama wewe ni mwanafunzi, labda uko shuleni, sekondari, uko chuoni, Lakini you are very good at interacting with others. Uko vizuri katika kuwasiliana na watu wengi. Inamaanisha una nafasi kubwa ya kuwa na kumbukumbu nzuri zaidi ambayo inaweza ikakufaa siku ya mwisho unapokuwa ukifanya mtihani, si ndio? Kwa hiyo tunaweza tukaliangalia hilo kama faida pia. Na hata kuna hii nukuu moja ambayo mimi naipenda sana, naamini wanafunzi wawe makini, itawafaa zaidi. Inasema hivi: if you learn in order to teach someone else, then you learn better than if you learn in order to take a test. Kwamba kama unajifunza ili umfundishe mtu mwingine, basi wewe una nafasi ya kuelewa zaidi kuliko yule anayejifunza ili akajibu mtihani. Kwa hiyo mwanafunzi, unaweza ukaangalia darasani kwako kwamba kama kuna wale ambao tunaita slow learners, wanaelewa polepole, watumie wale watu kama faida, lakini usiwatenge ukaona kwamba hawa vilaza hawaelewi kitu chochote, mimi ndo mimi bwana napita hivi. No. Chukua lecture yako ielewe vizuri, nenda pembeni pia, baadaye pige vizuri, jibrush vizuri, kisha kuwa fresh, bwana mmoja bwana vipi, nataka nikupitishe tena kwenye hii lecture, unaonaje? Watu wengi watapenda kwa sababu utakuwa unamsaidia ili awe bora zaidi. Lakini katika kumboresha yeye, wewe unakuwa bora maradufu. Na faida utakuja kuiona siku ukija kupimwa, sijui mitihani, quiz test, sijui vitu gani, wewe utakuwa uko vizuri zaidi. Na tafiti nyingine ambayo ilifanywa na wanasayansi wa kituo cha Cognitive Neurology and Alzheimer's Disease Center at Northwestern University, Feinberg School of Medicine, Chicago, Illinois. Hawa walichokifanya ni kwamba walichukua wazee wenye sifa mbili na kuwafanyia uchunguzi mkubwa sana. Walichokifanya ni kwamba sifa mbili hizo ni zipi? Sifa ya kwanza, walichukua wale wazee ambao wana uwezo mzuri sana wa kiakili kuliko vijana wengi. Kwanza walithibitisha hilo katika mambo mengi tu. Yaani kwamba mtu ana umri wa miaka 85, 90, lakini akikaa na wewe kijana una miaka 30, bado anakubiti mambo mengi tu ambayo yanahusisha understanding na kutumia akili na vitu kama hivyo, kufikiria, sawa sawa. Naelezea haya kwa sababu kuna ugonjwa unaitwa Alzheimer. Huu ni ugonjwa wa upungufu wa akili, au mzee anakuwa, unawapata mara nyingi wazee, watu ambao umri umekwenda, yani akili inakuwa kama imechoka, anaanza kufikiria kama mtoto, mambo mengi, sawa sawa. Kwa hiyo sasa waliona kwamba kwa nini kuna wazee wana uwezo mzuri wa kiakili kuliko hata vijana wadogo, sawa sawa. Kwa walichofanya, wakaweka limit ya umri, wakachukua wazee ambao wanaanzia umri wa miaka 80, wengi wakawakusanya umri wa miaka 80 na wana uwezo mzuri wa kiakili. Kwa hiyo wakaanza kuwachunguza kwamba kwa nini hawa wazee japo umri wao umekwenda sana, lakini wana uwezo mzuri sana wa kufikiria, yani uwezo wao wa kiakili uko vizuri, utafikiri ni vijana. Walichokuja kugundua ni kwamba wale wazee wote walikuwa na one thing in common. Walikuwa na kitu kimoja ambacho kinafanana sana, close friends. Yani wote walikuwa wana marafiki, wote walikuwa na marafiki ambao wanazungumza nao mara nyingi. Kwa hiyo wow, kitendo cha kuwa na marafiki, wanashare nao story, wanacheka kila siku jioni, wanakaa wanaongea pamoja na nini, ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo kama mfano huo hautuambii kitu, kama mfano huo haukupi picha yoyote sasa hivi, ni bora ukaanza kufikiria sana, kwa sababu haya ni maisha yako, na ubora huu huenda ukafungua ubora mwingi sana katika mengi sana, sawa sawa. Kwa hiyo angalia aina ya marafiki unaotengeneza. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaanza kutengeneza marafiki wazuri sasa hivi, kwa sababu the time is now. Na jambo la tatu ni kwamba tabia ya kujichanganya inapelekea kuwa na mwenendo mzuri wa kiafya. Kivipi? Ngoja nifafanue. Miaka ya karibuni kumekuwa kuna tafiti nyingi sana zinafanywa na wanasayansi. Wametoa makala nyingi sana na kuandika na kuhusisha moja kwa moja kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya tabia ya kupenda kujichanganya na mtu kupata faida za kiafya. Kwa mfano, watafiti kutoka kituo cha utabibu kilichopo Maastricht University huko Netherlands, wao wanasema kuwa watu wenye tabia ya kupenda kujichanganya kamwe kamwe hawawezi kuugua ugonjwa wa kisukari aina ya pili, yani type 2 diabetes. Sasa hebu fikiria kitu kama hiki kwamba kupenda tu kujichanganya ina maana kisukari hata kama kinakuwinda vipi, aina ya pili type 2 diabetes haiwezi kukupata. Na katika tafiti hiyo hiyo wanaongelea watu wa upande wa pili kwamba wale antisocials, kwamba wale watu ambao sasa wao hawapendi kujichanganya, kwa maana hawataki marafiki, hawana marafiki, hawapendi kujichanganya katika mazungumzo mbalimbali. Anasema kwamba wanaathirika au wanakuwa katika hatari kwa 60% kuanza kuonyesha dalili za kuwa na ugonjwa wa kisukari, na ni rahisi zaidi wao kuupata ugonjwa huo. Na kwenye jambo hili kuna kitu nataka niseme kwamba binafsi naweza kuwa na ushuhuda fulani. Mimi nina ndugu yangu ambaye kwa miaka mingi sana, yani yeye hapendi masuala ya kuchanganyikana na watu. Yeye anapenda kukaa peke yake tu, anapenda kukaa peke yake, habari zake mwenyewe, hana marafiki, yani hivyo. Na bahati mbaya huyu bwana ana kisukari. Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kupambana, aweze kupona, aweze kuwa sawa, Mwenyezi Mungu amsaidie pia aweze kuondokana na tatizo hilo la kukwepa watu, yani kukwepa watu, kupenda kukaa peke yake. Mara nyingi tunamwambia, lakini ni vitu ambavyo yani kashajizoesha muda mrefu sana, umeona? Kwa hiyo hichi kitu kipo. Kwa hiyo mambo mengine ni kwamba sisi wenyewe tunaweza kuchagua kujitumbukiza kwenye matatizo au sisi wenyewe tukajiokoa kwenye matatizo tukifahamu tu mambo kama haya mapema. Na ndio maana kupitia Success Path ningependa tujifunze tu watu wa kuelewa mambo mengi, kwa sababu ukielewa mambo haya ina maana umejifahamu vizuri zaidi. Ukijifahamu vizuri zaidi, then wewe unaweza ukafanikiwa. Mafanikio yako upande wa pili, lakini yanaanzia kwanza hapa. Wewe mwenyewe kwanza. Yani wewe kwanza, kazi kubwa uifanye ndani yako wewe. Mmoja wa wahamasishaji wakubwa sana duniani, Jim Rohn, anasema kwamba anichanganua mafanikio kwamba success is what you attract by the person you become. Kwa hiyo mimi nipo hapa kukusaidia wewe uwe huyu mtu, kwamba the person you become. To be successful you need to become that person first. Lazima uwe huyo mtu kwanza ambaye yuko tayari kuwapokea mafanikio. Nyumba haijengwi bila kuwa na msingi. Kwa hiyo hapa ndio tunajenga msingi sasa. Sawa sawa. Kwa hiyo kama unatamani kuwa na mafanikio, kumbuka msingi kwanza. Yaani wewe unatakiwa uwe mtu wa namna fulani. Je, wewe ni mtu wa namna gani? Ukirush tu ukisema kwamba bana natamani kuwa na mafanikio leo niwe hivi, hata upewe mahela sasa hivi. Yaani sawa sawa mtu akurupuke aende kumuita fundi aanze kujenga gorofa kwenye lami. Litadondoka siku moja. Na jambo la mwisho ambalo linaweza likatuonyesha faida za kiafya katika tabia ya kupenda kujichanganya ni vitu viwili. Sawa sawa. Tabia hii ukiwa nayo, basi wewe utakuwa unafanya vitu viwili. Yaani unaweza ukaishi kwa furaha sana na maisha yako yakawa marefu sana. Kwamba it's a tool for happiness and longevity. Happiness and longevity. Furaha na kuishi kwa maisha marefu zaidi. Sawa sawa, kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa amekukadiria. Tafiti nyingine ambayo niliisoma ilikuwa inaongelea vijana wenye umri wa miaka 10 na hapa hawa tunaita teenagers. Wanasema kwamba kwa mfano teenagers wakiwa wameshikana, yani wakiwa wameshikana kwa urafiki mzuri, wakashibana vizuri kuanzia wana miaka labda 12, 13 wanaenda juu. Wakaenda na urafiki wao mpaka wakawa watu wazima. Kila mtu anafanya shughuli zake, ameoa, lakini bado marafiki wanaendelea kukutana vivyo, wanaongea, wanazungumza, kwamba watu hawa kupitia hii bond waliotengeneza, watu hawa hawawezi kamwe kusumbuliwa na matatizo ya nini? Msongo wa mawazo, taharuki, msongo wa mawazo, yani kuwa watu wa anxiety, stress. Na siongelei tu kwamba stress au msongo wa mawazo unaoweza kusababishwa na rafiki yake huyu ambaye wamekuwa naye kwa muda mrefu, hapana. Yani kwenye chochote kile ambacho maisha yataleta hiyo stress, basi kwake utakuta kuna solid foundation ambayo yani hiyo stress itapita tu, yani inakuwa kitu cha kawaida. Lakini mimi napata kitu hapa. Kumbuka somo linaongelea kujichanganya, si ndio? Ina maana kwamba kama huyu mtu ana urafiki wa karibu na huyu mtu mwenzie au hao watu wenzie ambao wanazungumza kwa karibu zaidi, ina maana kutokana labda na kushibana kwao watakuwa ni watu wenye kuzungumza na kushare mambo mengi kwenye maisha yao. Kwa hiyo hata kama mimi nikipata tatizo fulani, najua nina rafiki yangu fulani nitakaa naye bana, unajua kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kile kitendo cha kuongea yale matatizo na mtu ambaye unamwamini na anaaminika, saikolojia ya mwanadamu inasema kwamba ni sawa sawa na kushusha mzigo mkubwa sana ambao ulikuwa umebeba. Kwa maana hiyo unaanza kuwa huru, unakuwa mwepesi. Kwa hiyo nafikiri unajifunza kitu fulani hapa kwamba kuna umuhimu sana wa kuwa mtu wa kujichanganya. Kama sio tabia yako, basi ni bora zaidi ukaanza kujichanganya sasa hivi. Anza kupenda kujichanganya, zungumza na watu, sawa sawa. Hata kama unawaona wazee wale ambao umri umekwenda na bado kichwani wako vizuri zaidi, ukija kuangalia ukweli kabisa inaonyesha kwamba kutoka ujana wao walikuwa ni watu wa kupenda kujichanganya zaidi. Kwa sababu kila kitu kizuri kitakuwa na matokeo mazuri na kila kitu kibaya pia kitakuwa na matokeo mabaya. Sawa sawa. Tuangalie kijistori ambacho kinaweza kikakupa picha yote ya maongezi ya leo kwa ujumla wake. Kuna mji mmoja huko Japan unaitwa Okinawa. Kunasadikika kwamba ni moja ya sehemu duniani ambazo zinaongoza sana kuwa na watu ambao wanaishi kwa umri mrefu zaidi. Yaani huko ni kawaida tu kukuta wazee ambao wanaanzia 85 wanakwenda 90 wanagonga mpaka 100, afu wengi yani. Wanaishi, afu wanaishi kwa furaha zaidi. Kiasi kwamba mpaka waandishi wengi sana yani wameenda kule wameandika vitabu vingi kuhusiana na maisha ya kule yakoje. Sawa sawa. Akiwepo mwandishi mmoja ambaye mimi nimemfuatilia na kutafuta kitabu chake, anaitwa Hector Garcia, ameandika kitabu kinaitwa Ikigai. Ikigai ni neno la Kijapani ambalo linamaanisha life purpose. Kwa hiyo kitabu kinaitwa Ikigai, The Japanese Secret to a Long and Happy Life. Kwamba siri ya Kijapani ambayo inawafanya waishi maisha marefu na ya furaha zaidi.
Ndani ya kitabu kuna sehemu anaelezea nini wanachokifanya kwenye jamii yao, kwamba anasema wanaunda makundi. Kila siku jioni wanakaa pamoja, wanakunywa chai pamoja, wanazungumza pamoja, wanajaribu kufahamu nani amepitia tatizo gani, nani amefanikiwa kwenye nini. Kwa sababu kila kitu kinakuwa kuna uwazi, kuna ukweli, kuna mambo mengi sana. Ni kitabu ambacho unaweza ukakitafuta pia. Unaweza ukakinunua kwenye Amazon, sawa sawa. Kipo na kinaitwa Ikigai. Kizuri sana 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 sana. So hayo ndio mambo manne ambayo nilipenda sana, nilitamani sana leo hii niyafikishe kwako wewe. Naamini kabisa kwamba mambo haya yatakufundisha kitu fulani na kinaweza kuwa chanzo kabisa cha wewe kwenda kufanikiwa sehemu kubwa kwenye nyanja nyingine za maisha. Kwa nini? Kwa sababu mimi naamini sana kwenye kujifahamu kwanza wewe. Ukijielewa vizuri wewe, unaweza ukafanya mambo yako mengine mengi zaidi. Hata ukianza kujielewa vizuri, utaanza kujua kwa nini labda sehemu fulani fulani wewe unakwama. Kumbe huwa unakwama kwa sababu ya vitu fulani fulani. So leo umefahamu zaidi kwamba kumbe kuna faida kubwa tena za kiafya katika kuamiliana na wengine, katika kujichanganya na wengine. So mimi ningependa nifahamu kutoka kwako wewe ambaye tayari hii ni tabia yako, huwa unapenda kuchanganya. Unajua kuna mtu akiona hii somo leo, kumbe mimi niko poa bwana, mimi siku zote huwa napenda kujichanganya. Hebu niambie, ambavyo wewe ukijichanganya na watu wengine, unafikiri kuna faida gani ambayo wewe umeifahamu mwenyewe? 1, 2, 3, 4, 5, nishushie hapo chini kwenye comments. Kama ni mgeni hapa, tafadhali hakikisha una subscribe, lakini hili ni somo zuri sana. Kwa nini usishare link kwa mtu mwingine akaweza kujifunza zaidi? Ukimaliza, give me a like. Sawa sawa. Till next time, mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Each one teach one. So go teach somebody.